Ewe mdau wa chaneli yetu, kama hujasubscribe, tafadhali subscribe na kulike na comment chaneli yetu na kubonyeza kitufe cha alama nyekundu hapo chini ili uwe wa kwanza kupokea taarifa mbalimbali kupitia chaneli yetu. E bwana, jioni ya leo limetokea bifu kali ndani ya mitandao ya kijamii kati ya vijana wawili na wasanii wakubwa katika mziki wa Bongo Flava, yaani Rayvanny na Harmonize. Ikumbuke kuwa ndani ya hii miaka kadhaa hapa vijana hawa wote wameamua kutoka ndani ya WCB na kuonekana mmoja alitoa fedha nyingi na mwingine alitoa fedha kidogo. Harmonize ameendelea kujisifu katika mitandao ya kijamii kuwa Rayvanny hawezi kumwambia kitu chochote na kusema yeye sio msanii mkubwa, lakini Rayvanny naye ameporomoka huko na kutoa maneno mbalimbali ambayo yalikuwa akionyesha Harmonize hajamzidi Rayvanny. Rayvanny kasema yeye alitoa zaidi ya bilioni 1.3, lakini yeye Harmonize alitoa milioni 600. Hiyo yote kuonyesha kuwa yeye amemzidi kwa sababu alitoa fedha nyingi kuliko yeye Harmonize. Rayvanny hakumwacha Harmonize katika hali iliyokuwa nzuri na amesema wewe economical na musical huwezi kunizidi mimi. Wewe umeendelea tu kuonyesha mambo ya ajabu ajabu, kuonyesha magari ya michongo, nyumba za michongo. Ukitaka kujua nyumba na magari, njoo kwangu mimi nitakuonyesha. Rayvanny ameendelea kuongeza na kusema yaani sio tuzo, sio hits, sio namba, sio global recognition, sio chochote. Huamini, kafatilie ndio utajua kuwa mimi ni zaidi yako. Kwa Rayvanny ameonyesha kuwa kumwambia Harmonize hawezi kumzidi kwa chochote na kumwambia kuwa yeye musical na economical yupo chini sana, na mambo mbalimbali ameendelea kuyatamka na kumwambia aache ustupidi wa tabia ya kuendelea kumtukana Diamond, ingawa ni mtu ambaye alimuinua katika kipindi hicho cha nyuma. Lakini Harmonize amekaa kimya baada ya Rayvanny kutupia madongo mengi sana. Hii inaonyesha jinsi gani mziki wetu wa Bongo Flava umevamiwa na vijana ambao wameamua sana kupeleka maslahi yao binafsi kuliko kulipeleka taifa katika kimataifa zaidi. Na hii imeonyesha kuwa moja ya watu ambao wanafuatilia mambo ya kijamii, mitandao ya kijamii mbalimbali, akiwepo Mwijaku, leo ameandika naye katika Instagram yake na kuwatahadharisha Harmonize na Rayvanny. Leo mmedhihirisha udogo wenu katika sanaa. Kwa tabia hizo hizi mlizo nazo, kamwe hamwezi kukua kisanaa, mtabaki kulogana tu. Kama hamjui, jamii inajua kuwa nyie nyote ni wachafu na mna mapungufu mengi tu, ila jamii iliamua kukaa kimya. Kwa hiki mnachokifanya ni upumbavu. Mwijaku naye ametoa maneno ya kuwaambia waache mambo ya kipumbavu ya kutukanana katika mitandao ya jamii. Na Mwijaku hakuishia hapo, akasema jaribuni kukua, fateni nyayo za Marioo. Kukaa kimya ni jibu la mjinga, maturity. Alafu kesho mnataka mfikie Alikiba na Mwambino. Huo ndio ujumbe wa Mwijaku, na watu mbalimbali wameendelea kukomenti na wengine wamesema Harmonize na Rayvanny wanapaswa kuitwa na kuonywa na BASATA. Hii yote ni kutokana na yale mabifu yaliyokuwa ya chini chini. Sasa wameanza kupambana wenyewe wenyewe kwa wenyewe, wadogo kwa wadogo. Rayvanny anapambana na Harmonize, lakini Harmonize anapambana na Rayvanny. Kila mmoja anataka kumzidi mwenzake, lakini kitu ambacho wanachopaswa kukifanya ni kupambana mmoja mmoja. Asante.